Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Leo katika taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania, na kusogezea taarifa kutoka kwa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Pius Mpenda aka Mpenda JR9, ambaye yeye pamoja na uongozi wake wamejaribu kujibu maswali kadhaa ambayo alikuwa akiulizwa kuhusiana na nini sasa kinafuata baada ya kuwa amefanya vizuri katika mashindano ya kidunia yale ambayo yalikuwa yamefanyika kule Saudi Arabia, na tukamshuhudia Pius Mpenda akipata matokeo ya sare dhidi ya bondia Julio Poraz Ruiz. Yes. Kwenye mazungumzo yake Pius Mpenda wakati akiwajibu baadhi ya mashabiki, maswali yalikuwa mengi sana, lakini kubwa ambalo tumeliona na ambalo limeweza kuvutia watu wengi sana, alipoulizwa kuhusiana na plan B, kwa sasa anafikiria acheze na nani kwenye uzito wa kati nchini Tanzania kwenye kilogramu 72 au kwenye super middle kilogramu 76, kwa sababu kwa sasa Pius Mpenda ndio yuko humo. Baada ya kuulizwa hilo swali akasema kwamba kwa sasa sifikirii kucheza na bondia yote ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini matarajio yangu makubwa kwa sasa ni kutazama mapambano ya nje ya ardhi ya Tanzania. Pius Mpenda kwenye taarifa yake hasa hasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amejibu kwa kuonyesha upendo kwa mabondia wengine, hususan kwenye pambano ambalo yeye kwa upande wake analiona zuri na atapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Ni pambano ambalo atacheza dhidi ya bondia Liam Smith, yule ambaye alicheza na Hassan Mwakinyo mwaka 2022. Yes, Pius Mpenda ameweza kuomba uongozi wake ili waweze kuona namna ambavyo wanaweza kaandaa nafasi ya yeye kupata nafasi ya yeye kucheza na bondia huyu bingwa wa dunia wa zamani aliyewahi kuwa na mkanda wa WBO kwenye uzito wa superweight kilogramu 69 mwaka 2015. Yes, huyu Smith ni bondia ambaye mzawa wa jiji la Liverpool pale nchini Uingereza. Kama unakumbuka vizuri, ilikuwa Septemba 3 mwaka 2022 kwenye ukumbi wa Echo Arena jijini Liverpool. Liam Smith alicheza na bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo na tushuhudia pambano lile ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12. Kwenye raundi ya 4 Hassan Mwakinyo alipoteza kwa matokeo ya technical knockout. Sasa Pius Mpenda anataka mfupa ambao aliushindwa Hassan Mwakinyo pale nchini Uingereza. Mambo yatakuwaje? Na Pius Mpenda ameweza kuomba uongozi wake ili uweze kukamilisha dili ya yeye kupata nafasi ya kucheza na bondia huyu bingwa dunia pale nchini Uingereza. Yes, kwa sasa chaguo la Pius Mpenda ni mapambano ya nje ya ardhi ya Tanzania, na pambano kubwa ambalo analitazama kwa sasa ni kutafuta nafasi ya kucheza pambano dhidi ya bondia Liam Smith. Sasa tuangalie rekodi kwa uchache bondia Liam Smith, lakini pia tutakuja kuangalia rekodi ya bondia Pius Mpenda. Je, mambo yatajipa au mambo yatakuwa tofauti kama ambavyo tunafahamu? Liam Smith ni bondia mwenye rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 39 akiwa ameshinda 33, KOs mapambano 20, amepoteza matano na kutoa sare pambano moja. Wakati huo Pius Mpenda ana rekodi ya kuwa na jumla mapambano 17 akiwa ameshinda 11, matano ameshinda kwa KOs, amepoteza 4 akiwa na sare mapambano mawili. Sasa kwenye rada ya Pius Mpenda mwaka 2025-26 ni kupiga hodi kwa Liam Smith, boy huyu kutoka pale Katavi, Tanzania. Je, mambo yatajipa kama ambavyo yeye dhamira yake imekuwa kucheza na bondia huyu kutoka nchini Uingereza au mambo yatakuwaje? Lakini kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Liam Smith wakati ule mambo mengi sana yaliweza kuibuka, lakini kikubwa ambacho alikuwa amekizungumzia Hassan Mwakinyo, kitu ambacho kikafanya kimpelekee kupoteza ile pambano. Hassan Mwakinyo anasema kwamba hakuvaa viatu vyake ambavyo alikuwa amevizoea, kwa hiyo akapewa viatu vingine ambavyo kwenye size vilikuwa vidogo na vilimbana mguu, kwa hiyo vilishindwa kumfanya aweze kutamba ndani ya ulingo, na mwisho wa siku lile pambano akawa amepoteza, japo watu wengi wakawa wanazungumza huenda lile pambano alikuwa ameuza. Sasa Pius Mpenda ameibuka na kutaka kwenda kulipa kisasi cha Hassan Mwakinyo kwa bondia Liam Smith pale nchini Uingereza. Wewe kwa upande wako, kwa haya maono ambayo ameyatamani Pius Mpenda kwenda kucheza na bondia Liam Smith ambaye wengi tunaamini itakuwa kama kwenda kulipa kisasi.
Na kumuonyesha uwezo bondia huyo kutoka nchini Uingereza kwamba Tanzania bado tuna uwezo licha ya Hassan Mwakinyo kuishia raundi ya 4. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Tukutane kwenye comment. Lakini bondia Pius Mpenda tamaa yake kwa sasa ni kwenda kuzichapa dhidi ya bondia Liam Smith baada ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Julio Porras kwenye mashindano ya kidunia ambayo alipewa jina la Night of the Champion.
Fences are good here too. He's not giving much away. Good uppercut. Beautiful shot.
Nice shots from Mwakinyo. And Smith's got to ship a couple. Again, he smiles. No bother. I'm not hurt.
But he's really going for broke with these uppercuts, Makinwa.
Oh, now he goes down on one knee. What was all that about?
I think he went over his ankle.
Well, he's going to be counted by Victor Loughlin because he went down. Was it the ankle? He's complaining the gum shield was out.
And much taller Mexicans. Good body shots. You can't just stay in one height. You're going to bound to get timed.
Well, Sergio, you've talked about this before, that Mexican style is getting a little more culture with Zurdo Ramirez kind of leading the way. It's not just, I'm tougher than you are, I'm going to outwork you. It's a little more refined. So I guess he's got a hard head, yeah.
Hard head.
Or he wants a hard head. He's praying for one.
Couldn't jump up and hit you. Frazier made a career out of that.
Yeah, you got to make sure that you're not getting punched in the temple there, right?
It's not going to bring the same weight as, say, a Brian Norman and Haney, but yes, I agree with you.
Nice right hand. Penda.
He's looking for the knockout, both fighters too, so don't expect that one to give distance.
And the crowd really pulling for Pius Mpenda, who's giving them something to cheer about here in round two.
Yeah, such a tall fighter like that, jab to the gut of a much smaller opponent. Ooh, good shot there by Mpenda. Ooh, again.
The crowd, I told you, they come to life. They want to see Mpenda pull off the upset here. See if he can improve on that 21-1 record.
Ooh, good jab.
There's a right hand from Mpenda. He has got some KOs under his belt.
Ooh, good shot.
Ooh, he just ate one there.
Mpenda has the right idea.
And that time he led in with a jab, which created the opening. And this is where he wants to be. Caught him again with a right. Now the one pressing forward.
Ooh, just missed a big right uppercut as Mpenda.
Boy, he is swinging for the fences, and he has to. That's what his corner told him to do.
Momentum has definitely changed. This is Mpenda's round, and the momentum has switched. You can see that Barraza is respecting and backing up, feeling the hands of Mpenda.
He just spat his gum shield out, went down.
Strange. Very strange.
That was the first time, and now the second. So he pushes him off and then goes and takes a knee again. So twice he's done that.
But there's no obvious reason why he took the knee even. I don't know, why did he take the knee?
Does Victor wave it off because he's done it twice? That he didn't want to fight on? Is that what he's assessing?
Possibly. I mean, I don't know. I don't know why he's took a knee there.
Do you think he'd given what he could and just wanted a way out?
Well, why did the ref ask him what's he doing? Or is he moaning about the ankle? I don't know.
A strange and frustrating ending. Everyone seemed to be arguing.
I mean, he complained at the stoppage. They're going mad there about the stoppage, but
Ladies and gentlemen, referee Victor Loughlin scores it. Stop, makes a stop to this contest at 1 minute 46 seconds of the fourth round, declaring your winner by TKO.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.